Leo ni mwaka mmoja kamili tangu kutokea kwa ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere kilichokuwa safarini Ziwa Victoria mkoani Mwanza. Huko kisiwani Ukara ambako wengi waliofariki dunia ni wenyeji wa huko, kumefanyika ibada maalum ya kuombea marehemu, huku ujumbe wa matumizi sahihi ya viokozi kwenye vyombo vya usafiri majini ukitolewa. Lakini baadhi ya familia bado zipo kwenye majonzi makubwa kufuatia baadhi ya ndugu zao waliosadikiwa kuwemo kwenye kivuko hicho siku ya ajali kutoonekana hadi hii leo. Innocent Alois anatupeleka zaidi.
Kijijini Bwisya, kisiwa cha Ukara, wilayani Ukerewe.
Tuliwapoteza baba zetu.
Baadhi ya wakazi wakishiriki ibada ya kuwaombea marehemu waliofariki kwenye ajali ya MV Nyerere.
Tusali kwa ajili ya amani ya marehemu wetu.
Paroko wa parokia Kanisa Katoliki ya Ukara, Pierre Paul Anan, na Padre Andreas Msonge ndio walioongoza madhehebu mengine katika ibada hii.
Rafiki zetu waliofariki hatuwezi kuwasahau. Tuendelee kumwomba Mungu ili atusaidie kufanya kazi ili kupunguza umaskini.
Ajali hizi za majini sio kwamba hazitokei, zilishatokea miaka mingi na huwa zinatokea. Labda kuangalia tu namna ya vyombo vya uokoaji pia, kwa sababu uhaba wa vyombo vya uokoaji nao ni tatizo.
Kwa upande wa serikali iliwakilishwa na afisa tarafa James Chua.
Tumeendelea kuhimiza matumizi mazuri ya vifaa vya uokoaji kwa wamiliki wa vyombo vya majini. Kila chombo kinachofanya biashara ya kusafirisha watu huku majini, kinachofanya safari zake kutoka Ukara kwenda nje ya kisiwa hichi, kiwe na life jackets, maboya yale ya kuokolea.
Ilikuwa Septemba 20.
Nje ya kumbukizi hii ya ibada takatifu, nafika katika kijiji cha Bukungu kwa familia ya Doto Matuku ambaye katika ajali hiyo ilipoteza ndugu wanne.
Naposikia ajali yoyote inapoonekana, basi roho yangu inasharuka moja kwa moja kwamba inawezekana wakaja wakarudia tena wengine, labda vipi sasa hapo nikashindwa kuelewa kwamba kuna nini, maana roho bado iko na wasiwasi.
Ilikuwa ni kaya ya watu 18, sasa wamebaki 14. Doto ambaye ndiye mkuu wa familia hii anasema mzigo unamwelemea Mnyamwezi.
Kipindi mzee bado alikuwepo, alikuwa anakazakaza mambo mengine. Sasa inakuja kwangu, sasa najisikia hali ya njaa inanisokota, nashindwa namna ya kukimbilia.
Zamani tulikuwa tunasema baba amekoswa, ngoja tumjaribu babu. Babu akipata anakupa. Kwa hiyo sasa hivi babu ametoweka, ndio hivyo tena tunamwangalia tu baba.
Kinachoiumiza zaidi familia hii ni kutoonekana kwa mwili wa ndugu yao mmoja anayesadikiwa kufa katika ajali hiyo.
Waliopotea hatukupata riziki yao, sababu walikuwa wanatuambia kwamba na hesabu yetu vichwa ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo ile hatukupata chochote.
Mimi linaniumiza kwa sababu nakuwa naota kila siku, kila siku namuota tu eti anakuja anaimba. Kila siku namuota tu anakuja anaimba.
Huenda mnara na makaburi haya machache jirani na eneo la ajali ikawa si chochote kwa familia hii ya Doto iliyopoteza tumaini la kuuona hata mfupa wa ndugu yao anayesadikiwa kufa katika ajali ya MV Nyerere.
Ikumbuke kuwa katika ajali hiyo takribani watu 228 walifariki katika ajali hiyo na watu 41 tu ndio ambao walinusurika katika ajali hiyo. Mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.